Kujipamba kwa mtumishi wa Mungu au kwa mwanamke mchaji mtakatifu wa Mungu anayeenda mbinguni ni halali?
Ni halali?
Kumbuka dhambi ilipoanzia kwenye bustani ya Edeni ilianzia kwa mwanamke, na wanaoongoza kwa kujipamba duniani ni wanawake.
Ndio, ndio.
Na hilo limekuwa lango la wanadamu wengi kuingia jehanamu, kwa sababu shetani anatumia mahali ambapo alipopatumia mwanzo kwa ajili ya kuwateka ambao waliangushwa baada ya mwanzo kuingia.
Ndio.
Kwa hiyo Bwana ametutuma mahali hapa tukueleweshe, tukutazamishe, upime mwenyewe kwamba unaenda mbinguni au upo kanisani umejaza viti.
Zurulaji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa kwanza ninayependa kumkaribisha mahali hapa aanze kwa ajili ya kulidadavua somo hili kwa mujibu wa Mungu atakavyoweza kusema kwa ajili yako kutumia kinywa chake. Nimkaribishe atumie dakika ambazo Roho Mtakatifu atakazokuwa amekadiria, na wengine watafuata. Ostaz aliyeokoka, karibu na Mungu akubariki. Somo linaloitwa Je, kujipamba kwa mtumishi wa Mungu ni halali?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwanza nikukumbushe tu somo, na siku zote tumekuwa tukihubiri, lakini hatukuwahi kuanza kufundisha, maana sote ni wainjilisti, lakini aliyeweka uinjilisti huyo huyo anaweza kuweka kitu kingine anachokitaka. Kwa hiyo pia tunaweza tukafundisha na ukaelewa. Kichwa cha somo kimesema kwamba je, kwa mtumishi wa Mungu, na ukamate vizuri hiyo pointi, kwa mtumishi wa Mungu ni halali kujipamba? Maana yake kuna mtumishi wa Mungu na kuna ambaye kwa Mungu hayupo. Huyo kuna vitu vingi ambavyo kwake ni halali. Kama unavyoona maandiko yanapinga habari za ulevi, lakini kuna mwingine anakuambia ukinywa sio shida. Kwa hiyo kwake sio shida. Kwake sio shida, na maandiko yamemruhusu aendelee kunywa ili aende jehanamu vizuri.
Ndio.
Lakini hapa tunazungumzia kwa ambaye anasema anamhitaji Bwana, kwa ambaye anasema anataka kuona ufalme wa Mungu, huyo kwake je, hiki kitu ni halali? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kwanza nianze na Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wengi watumishi wa Mungu ambao wamesimama na kusudi ambalo wameitiwa, wanaposimama madhabahuni na kufundisha kwamba hiki kitu sio halali au ni halali, watu wengi huwa hawaelewi. Lakini nianze kwa kusema kwamba sio halali, na watumishi wanaokuja watathibitisha kwamba hiki kitu sio sawa kupitia neno la Mungu, na ambaye utakuwa umeweka shingo yako kuwa ngumu ukasema ni sawa, na wewe utafute neno la Mungu pia linalokuruhusu kufanya hivyo.
Ndio. Subiri kukatwa huko.
Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 34.
34.
Ndio.
Okay. Ninaenda kusoma.
Hapa ninataka kwanza nizungumzie kitu kimoja. Kuna ambao wakifundishwa wanasema kwamba hili jambo ni halali. Wanasema yamkini huyu ambaye unasema asijipambe akakaa akiwa nacho kama alivyoumbwa akawa na dhambi nyingine. Lakini hapa ninataka nisome andiko ambalo linazungumzia utakatifu ambao Mungu anauhitaji, ikiwemo roho yako pia ikiwemo mwili wako. Kwa sababu Mungu anaangalia vitu vyote viwili kwa sababu viko kwenye maisha yetu.
Haleluya.
Tunayo mwili pia tunayo roho, ambayo roho ndio mwanadamu halisi. Kwa hiyo vyote vinatakiwa kumtukuza Mungu. Nisomee hapo.
Anasema tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali.
Anasema ndio. Ndio.
Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Yeye asiyeolewa anajishughulisha sana na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe.
Lakini aliyeolewa anajishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyomfurahisha mume wake. Ubarikiwe sana.
Ndio.
Hapa andiko linasema kwamba kuna tofauti kati ya mwanamwali na nani? Na aliyeolewa na mke. Kwa sababu yule mwanamwali ambaye amempokea Kristo mara nyingi anahangaika kutafuta namna gani atamfurahisha Mungu wa mbinguni ili aweze kumpendeza mwili na roho. Maana yake Mungu anataka kupendezwa na mwili na roho. Sasa mwanamke ambaye anasema yuko na Bwana amejipamba pamba kama kahaba, unamwambia kwamba uko kinyume na neno la Mungu. Anasema kwamba Mungu anaangalia roho, wakati maandiko anasema Mungu anatakiwa kupendezwa na mwili pamoja na roho. Maana yake kama unasema wewe ni wa Bwana ndani ya roho yako, lazima na ndani ya mwili wako Bwana unayemsema ataonekana.
Kama ni kijana anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ndani ya roho yake anampendeza Bwana, lazima na kwenye kichwa tuangalie, tusione kiduku. Tukiangalia nyusi zake hazijachongwa chongwa kama wauni wa sasa hivi. Harmonize akija amechonga vumstari viwili kwenye nyusi, na mshamba mmoja ambaye anasema anamjua Mungu na anaenda saluni anasema nipige hapa vumstari viwili.
Uluma.
Anaiga kwa mtu ambaye ameshaweka mikataba na kuzimu, ameshaenda Freemason, anaenda kujifunza kwake. Kwa hiyo lazima wanaosema wanamjua Mungu na wanaosema wanaenda mbinguni lazima wampendeze Mungu katika roho na katika mwili.
Na kweli.
Ndani ya mwili wao lazima waonekane.
Ndio, ndio. Hallelujah.
Lakini leo kwa bahati mbaya watu wengi hawayajui maandiko. Unaingia kwenye kanisa unasema na mimi nimeokoka kwa nabii wako wa uongo. Ukimwangalia kwenye mkono ameweka tattoo, ameshaanza kuharibu mwili wake. Ukiangalia kichwani amenyoa kiduku, ameweka bleach kwenye nywele. Watu wanaingia sehemu kama hizo. Nikaona nabii mmoja amemposti, ni wa Nigeria. Niliona majanga sana. Yuko na mke wake, zilikuwa zimepigwa picha nyingi hivi. Sasa ninasoma huyu aliyeposti, ninaona anazungumzia kwamba mtu huyu ni nabii. Lakini kwa namna alivyokuwa amevaa, laiti kama ungelimuona ungesema huyu yamkini huyu ni producer wa nyimbo za Bongo Flava. Hapo kama mwanamke aka ndoka kale wanakaitaje wale wa video queen wale.
Slay.
Kamevaa uchi. Yaani amevaa nguo inafika kwenye mapaja hapa, inamchora kuanzia juu mpaka chini, alafu ndani huku kanguo kamefika katikati ya mapaja hako ndiko kameziba, huku chini ni wavu tupu. Na huyo nabii amemshika mkono mke wake, amepiga modo imechanika kwenye magoti, amechora matatu hapa, na watu wanasema kwamba hao ni watumishi wa Bwana. Lakini Mungu wa mbinguni, watu wanaonekana kwenye maisha yao, ndani ya miili yao na ndani ya roho zao.
Amen.
Nimetanguliza hilo andiko. Usije ukasema ho, naweza kawa najipamba na nampenda Mungu. Maandiko yameshakataa kwamba kama unampenda Mungu lazima aonekane katika kila kitu ulicho nacho.
Imekataa. Ndio.
Hata Mungu akiingia kwenye simu yako, watu wanamuona Mungu wako. Ukitaka kumjua Mungu wako, smartphone yako tu inamtambulisha.
Ndio.
Utaenda utakuta Mungu wako Jini Maimuna na Jini Makata ndio naabudu.
Huluma.
Ukiingia unakuta mipira, huyo ndio Mungu wako, hamna haja ya kuhangaika. Ukiingia unakuta wakina nyimbo za Diamond zimo rukuki, huyo ndio Mungu wako. Pia naomba nitafutie andiko moja hapo, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
Amen. Timotheo wa kwanza nasoma.
2:9, ndio.
Vivyo hivyo wanawake, sio mwanamke, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka manywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kwa nguo za thamani,
Vivyo hivyo wanawake, ndio wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu wala lulu wala kutafuta manguo ya thamani ya kujipamba pamba, kwa matendo mema
bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri
kama iwapasavyo wanawake wanaokiri.
uchaji wa Mungu.
Kwa hiyo mwanamke anayekiri uchaji wa Mungu, maandiko anasema ajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kwa kusuka nywele, wala sio kwa kujitia dhahabu, wala sio kwa kuvaa hereni, wala sio kwa kuweka kiwigi, wala sio kuweka nywele bandia, wala sio kujichubua.
Amen. Yes.
Maandiko yanasema ajipambe kwa kuwa na adabu nzuri pamoja na moyo wa kiasi.
Amen, amen.
Kwa nini tunazungumzia hili? Kama wewe ni kahaba, mimi sikuzuii usijipambe, kwa sababu maandiko yenyewe yamesema katika Ufunuo 22:11 kwamba mchafu azidi kujichafua. Kwa hiyo nikikutana na kahaba siwezi kumwambia kahaba acha kujipamba, ninakwambia njoo kwa Yesu.
Ndio.
Maana ukishakuja kwa Yesu utaelewa.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye anasema yuko na Bwana, kwa mtu anayetaka kuona ufalme wa Mungu, lazima ajitenge na mambo ya namna hii. Lakini sasa hivi kwa kizazi tulichonacho kinachokwenda kwenda na ukisasa, na ndio maana watu wengi wakiwa wanazungumzia habari za kanisa wanasema kanisa la Mungu.
Hallelujah.
Ninafurahiga hiyo kauli. Unakuta msema kanisa la Mungu liko hivi, kanisa la Mungu, kwa sababu kuna makanisa ambayo sio ya Mungu.
Shetani.
Kanisa la Mungu lazima lisimame, dunia iende kujifunza kwa kanisa.
Ndio.
Lazima mtu ambaye hajaokoka akiingia kwenye kanisa la Bwana aweze kujifunza. Ukija kututembea kanisani, wewe mwanamke uliyezoea kujipamba pamba, kwanza utajionea aibu.
Sana.
Wamefunika vichwa vyao vizuri, masikio yalitobolewa zamani, lakini leo yako empty, hayana kaeleni hata kamoja. Wametulia nyumbani mwa Bwana, bangili utazikuta huko kwa makahaba wenzako kwenye mahekalu ya kuzimu.
Hallelujah. Ndio.
Hayo mahereni utakuta huko na macheni.
Sema.
Huko kujipamba pamba kuko huko. Ukienda baa utawakuta waliojipamba. Kwa hiyo ukienda na mahali unakofanyia ibada ukawakuta, hapo ni kuzimu, sio kanisani.
Malaya wale. Ndio.
Na wachungaji ambao wapo duniani kwa ajili ya kuhakikisha kondoo anamkamua sawa sawa. Unajua mchungaji ambaye ni mwema akienda na kondoo kuwalisha, akiona kondoo amejeruhiwa, anachukua kitambaa, anampangusa damu, anamfunga, anaenda anampeleka taratibu, hamwachi nyuma.
Ndio, ndio.
Ndio maana maandiko yakasema katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanawake wengi wanajipamba makanisani kwa sababu wameangamizwa. Mchungaji anasimama anasema wanawake mjipambe na ninyi mpendeze ili watu wamuone Mungu mliye naye. Kwa hiyo wanaangamizwa, na kuangamia kwao ni kwa sababu hawalisomi neno la Mungu.
Huluma. Huluma, huluma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unajikuta unaendelea kushikilia maovu, unashikilia dhambi, unaenda kumwangalia mtu ambaye anahudumu pale Havana, alafu unakuta anafanana na mama mchungaji. Sasa unajiuliza hapa Mungu yuko wapi? Yuko Havana na kanisani yupo, tuelewe wapi?
Huluma.
Ndio ulimwengu tulionao sasa hivi. Ukimwangalia mke wa askofu kituko, yaani utafikiri Bamedi. Kwenye nywele hapa ameweka mawiving sio ya shingapi.
Sema. Huluma.
Masikio yametobolewa mara mbili, yametobolewa juu na chini, pote pamewekwa hereni.
Maimuna.
Ukija midomo yake inafahamika ni mieusi, ameshaifanya kuwa miekundu. Ukija kwenye shingo ameweka cheni.
Chini hilo.
Cheni yenyewe ukiangalia inafunuka hivi, huku kuna picha ya mume wake, huku ya kwake. Sasa sijui vinamsaidia nini. Ukishuka huku chini unakuta ameweka na vikuku. Ni mambo ya ajabu.
Sana.
Lakini maandiko yanasema yule aliye na Bwana anatafuta kumpendeza Mungu roho na mwili wake.
Na mwili.
Kwa hiyo tusidanganyike, usidanganywe na nabii wako wa uongo, labda uchague kuangamia mwenyewe.
Ndio.
Kwa nini somo hili limekuja?
Ndio.
Siku zote tunasema Yesu anaokoa, Yesu anawapenda, tubu dhambi zako, lakini hili limekuja kwa sababu yuko mtu ambaye Mungu anamkusudia.
Hallelujah.
Sijawahi kuwa neno la Mungu linadondoka bure hata siku moja.
Ndio, ndio, ndio.
Halipo.
Hallelujah.
Ndio maana huwa ninawafurahia sana wanaosema jamani mnahubiri mnatukana, nawafurahiaga sana kwa sababu wakati unasema unatukana kuna wengine wanatubu. Kwa hiyo neno lisipokufaa wewe litamfaa mwingine.
Hey! Raposa kariabosaya. Hallelujah.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ni kupitia wewe waseme kwa kweli Mungu yupo. Sasa ukifanana nao watamjuaje Mungu kwamba yupo? Yaani ukifanana na wazinzi, ukifanana na walevi, ukifanana na makahaba wanaojiuza, watajuaje kwamba Mungu yupo? Na watajuaje kwamba Mungu anaokoa? Unakuta na kuna mama mchungaji na yeye anajipamba. Anaweza akasema mimi hili jambo halinihusu, linahusu washirika. Chanzo cha kuharibika na kuleta Yezebeli kanisani ni kwa sababu ya wachungaji na mama wachungaji. Hawawaambii washirika ukweli. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu hata mshirika akikutana na neno kama Waroma ambavyo huwa anafunika neno ambalo linasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sijawahi kusikia padri analisoma hilo neno kanisani. Maana anajua kanisani, kanisa zima limejaa masanamu masanamu. Kwa hiyo hilo neno akilisoma litaleta ukakasi kwenye washirika. Na ndivyo hata maneno ya kujipamba wachungaji hawawezi kuyasoma, kwa sababu anaangalia mke wake amevaa kiwigi, mke ametoboa pua, mke wake amevaa manywele bandia, mke wake ana hereni ya kwenye masikio kama ng'ombe wa frijeni. Kwa hiyo anashindwa kusimama na kusema mapambo ni dhambi, kwa sababu anajua mke wake siku hiyo hatapika chakula.
Ndio, ndio.
Mimi nina ujasiri wa kusimama na kusema mapambo ni haramu kwa sababu mke wangu hajipambi.
Amen.
Amelishika neno la Mungu na amelisoma neno la Mungu. Nina ujasiri wa kusimama mtaani kuhubiri Injili kwamba Yezebeli aondoke kanisani kwa sababu kwa mke wangu hayapo.
Hayapo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina nzito.
Karibu Baraka.
Amen.
Patia mafunuo mapya. Haleluya. Nipende kuambia kwamba kujipamba kwa mwanamke kwa malasta, kwa viwigi, kwa kujichubua sio sahihi. Tusome waraka wa kwanza wa Petro kuanzia sura ya 3 mstari wa 3. Tuangalie ambavyo wanawake wanavyotakiwa kujipamba.
Amen.
Tuangalie.
Amen.
Amen.
Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana.
Ndio. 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 Haleluya.
Hayo ni mapambo yasiyoharibika, yaani roho thamani kuu mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuambia wanawake wenzangu ambao mnasuka malasta, ambao mnaweka viwiki, ambao mnajipamba pasipo utakatifu, sio sahihi, mmepotea. Sio sahihi, mmepotea. Biblia inasema ya kwamba mjipambe kwa utulivu, kwa utakatifu, ambapo kujipamba huko hakuwezi kupotea, kuna dumu milele. Lakini watu wengi mnajipamba kwa mapambo ambayo yanaharibika. Wamama wachungaji makanisani wanajipamba kwa malasta. Unakuta mama mchungaji ameweka nywele bandia, unakuta mama mchungaji ameweka hereni, lakini anashindwa kujipamba kwa utakatifu ambao usioharibika ndani ya moyo wake. Nataka kuambia wanawake wengi mnachelewa kanisani kwa sababu ya mapambo yenu. Mwanamke anaamka asubuhi, anakaa kwenye kioo risali zima. Anaamka saa 1 na ibada inaanza saa 2. Hiyo hiyo saa 1 anaanza kujilemba, anachukua makeup, anachukua nini, anachukua wanja. Huo ni upuuzi wanawake. Jipambeni kwa utakatifu ambao utakatifu hautoharibika hakika. Nataka niwaambie na nyie wanaume ambao mnawanunulia wake zenu vipodozi, mmepotea na wake zenu mnawaangamiza.
Waambie umekufa.
Heri mwanamke ajue kujipamba kwa utakatifu na kwa kujistiri mavazi yaliyo mazuri. Sio kukalia kuvaa vimini, sio kukalia kujichubua, sio kukalia kufanya mambo ambayo sio. Jipambe kwa utakatifu. Najua mahali hapa kuna wanawake ambaye anasikia hili, ajipambe kwa utakatifu. Unajua mtu akijipamba kwa utakatifu ataiona mbingu.
Amen.
Watu wengi mnakimbilia kutoa hela zenu. Unakuta mwanamke anatoa 500 kanisani, lakini ukimwangalia kichwani amesuka nywele za 30,000.
Malaya huyo
Hivi kweli, hivi wewe kweli nikisema huna akili utasema nakutukana? Haipo akili, haimo kabisa.
ni msiba mzito.
Unashindwa kumtolea Kristo, unapeleka hela zako kutoa kwa shetani. Ni upotevu.
Huluma.
Umevaa mapepo hapo ulipo. Sio sahihi kusuka nywele bandia, sio sahihi kujipamba kwa nje pasipo kupamba utakatifu.
Ndio. Haleluya.
Ukijipamba kwa utakatifu utamwona Kristo, himo faida. Lakini kwa mapambo yako hayo haimo faida, bali faida yako ni kupokea virusi vya ukimwi. Hiyo ndo faida yako, kwa sababu ukishajipamba, najua na wanaume ambao hawajaokoka wakisha kuangalia lazima atakutamani. Kinachoendea pale ni wewe binti nakupenda, wewe mwanamke nakupenda, ndio unaanza kutongoza tongozwa, ndio unaanza kuitwa itwa. Ukiwa uko hivyo lazima unaendekeza dhambi. Na sasa leo hii nawaambia, jipambeni kwa upole, jipambeni kwa utakatifu, jipambeni kwa uwepo wa Mungu, jipambeni kwa utulivu wa Yesu Kristo. Wanawake wengi mko vicheche kwa sababu mmevaa mapepo vichwani. Ni mapepo. Ni mchungaji. Mchungaji anatengeneza cheni, yuko mahali hapa Muleba humu, anatengeneza cheni, anatengeneza vitu vingi. Akaniambiaje, hii cheni sio dhambi, si nimejitengenezea mimi mwenyewe. Anasema hivi, anawauzia watu eleni hilo endeleze kufanya ukahaba humu humu Muleba, humu humu duniani. Badala huyo mchungaji kukemea dhambi, bado anaendekeza dhambi. Upuuzi. Usipoacha mchungaji, yamkini anaweza anapita, yamkini yumo, hata akisikia asikia atubu, Aache kuwapoteza wanawake.
Hallelujah.
Aache kuwapoteza wanawake.
Hallelujah.
Wanawake wanatakiwa kuingia mbinguni, wanaume wanatakiwa kuingia mbinguni, watu wote. Lakini mchungaji huyo huyo na anatengeneza cheni, na anatengeneza sijui nini, na anatengeneza eti mapambo, wanawake wajipendeze. Baada ya kuwafundisha utakatifu wakamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli, huyo huyo anawapoteza wanawake. Na nyie msiposikia haya tunayowaambia, jehanamu mnaingia. Ole wenu. Nimemaliza.
Amen.
Na mimi nasema sio halali kujipamba, mtumishi wa Mungu sio halali.
Sio.
Mawigi ni kwa ajili ya makahaba, eleni ni kwa ajili ya makahaba, vikuku ni kwa ajili ya makahaba, haya manguo mafupi vimini hivi ni kwa ajili ya makahaba. Wanavaa kwa sababu wanatangaza biashara ili waweze kununuliwa.
Sema.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli lazima avae sketi au gauni inayofika kwenye miguu hapa chini kabisa. Sio unavaa vinguo miguu yote iko nje, unaonyesha miguu kama makongoro ya ng'ombe. Wewe sio mtumishi wa Mungu.
Wa shetani wewe.
Na vile vile sio kusuka nywele bandia tu, hata nywele za kawaida ambazo Mungu alizokupa haustahili kuzisuka.
Ndio.
Mwanamke anatakiwa kufunika kichwa kwa ishara ya kutawaliwa, sio mtawala.
Hallelujah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo usiseme kujipamba ni halali, usiseme kujipamba. Unajua leo hii wanawake wanatafuta haki sawa.
Siba kwao.
Yaani mwanamke na yeye anataka awe kama mwanaume. Na ndio maana mpaka leo watu wanaenda mpaka serikalini wanaajiriwa ni maaskari wa kike. Lakini tukiingia kwenye Biblia hakuna askari mwanamke aliyeenda vitani.
Ndio.
Huo wote ni kutafuta usawa wa kufanana na mwanaume, na ndio chanzo cha kuharibika.
Sema.
Kwa hiyo lazima tusimame tuseme haki ya Mungu. Mwanamke ni mtu wa kutawaliwa, sio mtawala.
Ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya yote yanakuja kwa sababu ya wanawake kutoka kwenye mfumo wa Mungu. Unakuta mwanamke anasema sina hela, nitasuka nywele za twende kilioni. Yaani kwako wewe hapatakuwa na msiba siku zote.
Ndio.
Mungu wa kweli aliyekuumba alikuumbia nywele ndefu ili ziwe faida kwa mme wako mkiwa mmelala chumbani. Uzuri wako anayetakiwa kuuona ni mme wako.
Amen. Mume.
Wewe ambao unayejipamba na kujianika-anika, maana yake unaonyesha hauna mume hata kama umeolewa.
Hey. Baba.
Wewe ni maraya, wewe ni kahaba.
Sema. Choma moyo.
Mwanamke aliyeolewa anayetawaliwa anastiri uzuri wa mme wake, hatakiwi kuonyesha uzuri wa mme wake kwa watu wengine.
Amen. Woo.
Kwa hiyo ukiona mwanamke anajianika-anika, ujue kwamba huyo ni kibaka, ndani yake kuna mapepo, anahitaji Yesu Kristo ili amuondolee hayo mapepo.
Sema. Sema. Hallelujah.
Kwa hiyo kujipamba sio halali, ni dhambi.
Ndio. Dhambi.
Kama unataka kwenda mbinguni, wewe ni mtumishi wa Mungu, leo tupa hayo makorokoro, choma, wala usimgawie mtu yoyote. Sema, Yesu, nimekutenda dhambi kwa muda mrefu, leo nimejitambua, ninatubu.
Na tubu.
Mungu atakusamehe.
Repent.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma hiyo Waibrania 12:1.
Anasema basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa
Anasema basi na sisi pia watu, ishia hapo kwanza. Anasema basi na sisi pia.
pia
Wapo watu ambao bado wako duniani, hao waendelee na mambo yao, lakini sisi tuliookoka, sisi ambao tunaotaka kwenda mbinguni, anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi.
tunaenda mbinguni.
Maana yake wale mashahidi ni wale waliokuwa wanajua kwamba wewe unadanga, alafu baadaye umetangaza kwamba umeokoka. Wanataka wajue baada ya kuokoka umepata mabadiliko gani.
Ndio.
Bado unavaa mahereni kama ng'ombe wa Friesian kwenye masikio yako?
Sema.
Bado unavaa mawigi kwenye kichwa chako wewe Yezebeli?
Sema.
Wanataka hayo makorokoro yaondoke, alafu waone na ongea yako, waone na tembea yako, waseme huyu mtu kweli ameokoka.
Ameokoka.
Kwa sababu wale watu walioko nje wanatutazama sisi ili wajifunze, wamjue Mungu tunayemtumikia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina Tito.
Kwa hiyo hapo hakuna cha mchungaji. Siku moja mchungaji mmoja akaniambia, Alexi, wewe unasema kujipamba ni dhambi, kwa hiyo usipige mswaki, usipake, nenda mbali, wametoka kwenye kusudi la Mungu.
Tunazungumzia manywele bandia haya, mavinyago, mambo ambayo wanadamu wamejirundikia kwenye maisha yao ambayo yamewatoa kwenye njia za Mungu. Lakini mtu analeta habari za usafi. Eti kuoga ni kujipamba. Eti kupaka mafuta ni kujipamba.
Ameishiwa huyo.
Nataka nikuambie vipo vitu ambavyo Mungu amevikataa. Vipo ambavyo Mungu havitaki. Soma mtumishi wa Bwana.
Anaendelea anasema, na tuweke kando
Anasema tuweke kando
kila mzigo tena mzito.
mzigo mzito wa mawigi, mzigo mzito wa vihereni, mzigo mzito wa vikuku, mzigo mzito wa lipstiki.
Ndio. Hey. Ndio.
Nataka niwaambie wanawake mnaopaka wanja na hivi vitu mnavyopaka kwa ajili ya kubadilisha mazingira na muonekano, hizo ni damu za watu ambavyo magari yanavyokuwa yanapata ajali, damu zinavuja, zile damu zinachukuliwa zinaenda kuzimu kwa ajili ya kutengeneza hivyo vipodozi ambavyo mnajipaka.
Waambie yes. Ndio. Siba. Siba kwao.
Na ndio maana ndoa nyingi zimekuwa ndoano siku hizi. Mimi wakati nafunga ndoa na mke wangu hakuvipaka hivyo, na leo tunazidi kunawiri kila itwapo leo.
Hallelujah. Woo.
Ndoa yetu inazidi kushamiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatukupaka makorokoro haya ya shetani.
Safi.
Upendo wa Kristo uliomo ndani yetu kila kunapokucha unazidi kushamiri.
Na kuwa mpya.
Lakini unaenda leo hii, tazama harusi nyingi zinazoenda kufungwa, bibi harusi anafanana na jini.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukimwona bibi harusi alivyokaa pale, ambavyo anavyokuwa amemkalisha na bwana harusi, utasema huyu ameoa Maimuna mzima mzima ndani yake.
Siba mzito ndani ya ndoa.
Anajipamba, akianza kulia machozi akianza kutiririka, yale malipustiki anayokuwa ameyapaka mdomoni, anayaingiza mdomoni, anakula damu za watu, alafu baada ya mwezi mmoja ndoa kaa imevunjika.
Kushine.
Wanaojipamba wameolewa na shetani, kwa sababu mapambo ni vitu vya shetani, sio vya watumishi wa Mungu.
Ndio. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saruni zipo duniani kwa ajili ya kuwapeleka wanawake jehanamu, wala sio mbinguni.
Sema.
Lazima ulielewe hilo.
Lielewe.
Kama unataka kwenda mbinguni, tupa hayo makorokoro. Wewe ni mtakatifu. Dunia inatakiwa ikuangalie iseme Yesu yupo kumbe duniani.
Amina.
Maana Yesu hayumo kwenye mwili, sasa hivi anaingia ndani ya mtu, na kupitia kuwepo Yesu ndani ya mtu, matendo yake anayoyatenda huyo mtu anasema Yesu yupo hapa.
Hallelujah.
Je, nikuulize mwanamke unayesema umeokoka, Yesu ametoboa pua?
Hapo.
Yesu ametoboa sikio?
Hapo.
Yesu amevaa wigi?
No, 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 no.
Yesu amevaa kimini?
No, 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 no.
Yesu anaendana na wakati?
Mm-mm.
Huko ni kupungukiwa na akili na kupotea.
Sema. Hey.
Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika.
Forever. Ndio.
Ni mtakatifu. Yeye alikuja kwa ajili ya kuwapeleka watu mbinguni, sio jehanamu.
Hallelujah.
Kujipamba sio halali.
Yes.
Kama unataka kwenda mbinguni, kujipamba sio halali.
Sio halali.
Biblia inasema basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando ule mzigo mzito na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi.
Mashahidi. Amen.
Maana yake kabla ya dhambi unatangulia mzigo.
Zigo.
Huo mzigo ndio unaokuja kuleta dhambi. Nataka nikuambie mwanamke, wanaume wengi ambao hawajaokoka macho yao ni kama vikonkome, wanakaa na tamaa tamaa nje nje.
Sema.
Kwa hiyo ukijipamba na kujianika, hata kama umeolewa wewe ni mke wa mtu, utatongozwa tongozwa tu, hawatajua kwamba umeolewa, maana unatangaza biashara.
Malaya huyo.
Kujipamba ni ishara ya kutangaza kwamba wewe unajiuza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuwaambie wanawake, na uharibifu umekuwepo mwingi duniani kwa sababu wanawake wengi wametoka kwenye mfumo.
Bagambile.
Wanawake wengi wameharibika.
Yes.
Yaani unakutana na kibinti kimevaa kinguo cha hovyo cha ajabu ajabu, na kinasema Bwana Yesu asifiwe, toka pepo ya kuzimu.
Hovyo kabisa. Toka Maimuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kujipamba sio halali. Sisi ni mashahidi wa Kristo. Kama umesema umeokoka, acha kulitukanisha jina la Bwana. Bwana atukuzwe kupitia uwepo wako duniani. Na wachungaji, wachungaji nyinyi, ninaposema wachungaji ninamaanisha wachungaji wote, mashehe, mapadri, maimamu, makatikista, makasisi, Na kila aina ya mtu ambaye anayesema analichunga kundi la Bwana. Ole wako mchungaji unayepoteza kondoo wa Bwana.
Ole, ole.
Watu wanakuja wanakuuliza mwanamke kuvaa bangili ni dhambi, unasema sio dhambi. Wanakuuliza mwanamke kusuka nywele sio dhambi, unasema sio dhambi. Wewe unapoteza kundi la Bwana na utapata adhabu kubwa mno.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye bustani ya Eden, na ndo maana ukienda ukaangalia mikoba ya wanawake ambao hawajaokoka, unajua kuna utofauti wa kuokoka na kuzurura kanisani.
Sema.
Kama unasema umeokoka, mkoba wa mwanamke aliyeokoka una Biblia, una tenzi za rohoni, una daftari ya kuandika neno la Mungu.
Hallelujah.
Huyo ni mwanamke aliyeokoka.
Yes.
Lakini leo mwanamke mkoba wake mara una wanja, mara una lipstiki, mara una eyeshadow, mara una kioo, mara makorokoro.
Vio. Mizigo hiyo.
Hiyo ni mizigo. Bwana anataka mwanamke anayeomboleza kwa ajili ya mume wake, anayeomboleza kwa ajili ya watoto wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini angalia leo hii, wanawake baada ya kutumia muda mwingi kumtafuta Mungu, anatumia muda mwingi kuangalia mtandaoni ni nywele gani mpya zimetoka, na huyu anasema ameokoka.
Siba kwao. Ole.
Anatumia muda mwingi kuangalia ni losheni gani mpya ambayo naweza nikaipaka nikawa kama mzungu, wakati ameumbwa akiwa na rangi nyeusi, yeye ni Mwafrika, na anasema ameokoka, huyu anaenda mbinguni, ananena kwa lugha, shika ndara leta raba kanisani.
Cheusi. Siba.
Hakuna mbingu.
Haip.
Kama unataka kwenda mbinguni, lazima ukubali kuwa na muonekano wa kimbingu.
Ndio.
Nje ya hapo unapoteza muda.
Yes.
Ni heri ukawa mpagani wakajua kwamba wewe ni mpagani. Acha kuzurura kanisani na kuharibu kusudi la Bwana.
Ndio.
Yaani unakuta mwanamke yupo kanisani, mchungaji mbele anafundisha, amevaa kasketi ka hivi, akidondosha Biblia hawezi kuinama kuiokota, alafu anasema huyu anaenda mbinguni. Mbingu ya nani?
Huluma.
Wewe mzinzi mkubwa wewe, unaenda mbingu ya nani?
Tagiayo. Ndio.
Hakuna mbingu ya watu wanaojiuza.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja nikupe mfano. Naomba mtumishi wa Mungu niokotee jiwe moja hapo. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Niokotee jiwe hapo. Jiwe hili moja hili, kama ni jiwe la dhahabu hili ni zaidi ya bilioni 2 ukilichimba ukalipata hili.
Naam.
Lakini hili nenda peleka duka lolote, mwambie mtu nipe hata senti moja kama atakupa. Kwa hiyo mwanamke ambaye anayejianika hatofautiani na jiwe hili.
Hey!
Hana thamani, hawezi kununuliwa.
Sekaribos. Yes.
Maana hili jiwe limekanyagwa na gari, limekanyagwa na pikipiki, limekanyagwa na baiskeli, limekanyagwa na watembea kwa miguu.
Oh, Rabo, Rabo.
Wote wanakuja wanakanyaga kwa sababu halina thamani.
Rikariba.
Lakini dhahabu ikanyagwe na nani?
Woo!
Nani akanyage dhahabu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke aliyejistiri, aliyeokoka kweli kweli ni zaidi ya dhahabu.
Woo!
Lakini wewe unaenda unajianika eti tunaendana na kisasa.
Makopa.
Kisasa. Kisasa wapi wewe? Umekufa.
Kufa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey, babe.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 16, nisomee mstari wa 15. Kujipamba. Kujipamba. Kama unataka kwenda mbinguni mama, lazima ukubali kuwa mshamba.
Ndio.
Ukubali kuwa mshamba. Waenda mbinguni sio masharobaro.
Hey.
Wanaoenda mbinguni sio madanga. Wanaoenda mbinguni sio malaya.
Ndio.
Wanaenda washamba, waliokubali dunia iwaite wajinga, waliokubali dunia iwacheke, waliokubali dunia iwadharau. Hao ndio watakaomuona Bwana, hao ndio watakaomlaki Bwana, hao ndio watakaoingia mbinguni.
Oh, Yesu Kristo.
Nje hapo utaimba tutamaliza kazi, wakati huo mawanja yanatiririka, jasho inatiririka, mawanja umesha.
Hii.
Ndio maana leo hii hata wanaume hawapati heshima kwenye nyumba zao.
Ndio.
Mtu unatoka kazini unakuja umechoka, mwanaume umechoka, unafika nyumbani unamwambia maji ya kunawa, kwani hauna mikono?
Sema.
Yuko hapo kwenye meza ana shononko lempambo. Ah, kucha zangu zimeisha rangi bwana, nimpigie yule anayepaka rangi kucha.
Huluma.
Yaani mwanamke, na nataka nikwambie mwanaume unayekubali mwanaume mwenzako aje kumpaka mke wako rangi, umeliwa.
Hey. Shoga huyo shoga.
Wewe umeliwa.
Sema.
Hakuna urafiki kati ya chui na mbuzi.
Yes.
Utakuja kushangaa mwanamke huyo anabeba mimba ya mwanaume mwingine na unalea, unatunza, na mtoto sio wa kwako.
Hey. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina zito.
Lazima tutambue nyakati anayotakiwa kumtoa, kwa kuwa wachungaji wameshindwa, wainjilisti tutasimama, tutasema.
Tutasimama. Yes. Oh, nampenda Yesu Kristo.
Tutasema. Ezekiel 16:15 anasema,
Ndiye anasema, lakini uliutumainia uzuri wako,
ho, wanaojipamba wanatumainia uzuri wao.
tena bandia, ukafanya mambo ya kikahaba
Ndio. Anafanya mambo ya kikahaba.
kwa sababu ya sifa zako za udangaji, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita, ulikuwa wake.
Ehe. Ah, haleluya.
Ndio.
Anasema kwa kuwa ulitumainia uzuri wako ukafanya mambo ya kikahaba.
Yes.
Yaani mwanamke hata kama hujawahi kuzini na mtu yeyote, unalala na mume wako, kitendo cha kujianika kama makopa yaliyotoka kwenye maji, tayari wewe umeshatengeneza mazingira ya ukahaba.
Ndio, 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 ndio.
Wewe ni kahaba. Wewe ni kahaba.
Amen.
Bwana anataka mwanamke ambaye akipita mbele wanasema huyu ni mke wa fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii kuna wanawake wanaitwa chawa eti. Yaani kuna vitu vya ajabu. Mwanadamu anakubali kuitwa chawa. Unajua chawa anakaa sehemu iliyo chafu.
Ndio.
Chawa ni yule mtu ambaye anayemsemea mtu. Yaani yeye mtu huyo asemi, yeye anasema badala yake.
Ndio.
Chawa huyo. Dangaji huyo.
Ndio.
Mbea huyo.
Mbea.
Alafu anasema naenda mbinguni.
He.
Kujipamba sio halali.
Yes.
Bwana anasema anayejipamba anatumainia uzuri wake.
Uzuri wake.
Twende Zaburi sura ya 20 mstari wa 7.
Ndio.
Sisi watu tuliookoka tunajivunia nini? Watu tuliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunajivunia nini?
Ndio.
Ehe, 27.
20. Anasema, ho rabosa yandalabo.
Ndio.
Hawa wanataja magari na hawa farasi na hawa vipodozi, bali sisi tuliokoka tutalitaja
Hawa wanataja magari, hawa wanataja na farasi, hawa wanataja na vipodozi. Sisi tuliookoka, sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
jina Mungu wetu. Ho rabosa yandalaboseke. Ho ribosi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujipamba ni dhambi.
Ni dhambi.
Kama unataka kwenda mbinguni, lazima uwe adimu kama dhahabu.
Yes.
Yaani mtu akikuona anasema kwa kweli, mimi humu Muleba nimeanza kuhubiri injili muda mrefu, sijikwezi wala sijipandishi, lakini kila ninapopita na mke wangu watu wanaangalia, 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 wanaangalia nini?
Ndio.
Wanaona ni kitu cha ajabu.
Ja.
Wanaona ni kitu cha ajabu. Mwanaume na mwanamke wameshikana mkono wanatembea. Wewe huwezi kutembea na mke wako kwa sababu unajua una hawara.
Sema.
Lakini mimi mke wangu tunatembea tumeshikana na mkono tena mbele za watu. Watu wajue kwamba zipo ndoa ambazo haziachangamani na mambo ya giza.
Hey. Amen, amen, amen. Woo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatujivuni, lakini tunamuona Bwana.
Tunamwona Bwana.
Watu wameshindwa kuishi kwa uaminifu kwenye ndoa zao, lakini sisi tunamuona Bwana.
Hallelujah.
Ho, mtumishi mmoja wa Mungu akawa anatufundisha akasema, penye changamoto kubwa kuna fursa kubwa. Wakati ambapo watu wanasema ndoa zinazidi kudidimia, sisi tunaona ndoa yetu inazidi kushamiri, inazidi kusonga mbele, kwa sababu katika changamoto hizo sisi tunamwangalia Bwana.
Risataribo. Hallelujah. Hey. Tunamwona Bwana. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kujipamba sio halali.
Yes.
Wanaojipamba ni madangaji, ni makahaba, sio watu waliookoka.
Ndio.
Waliookoka wanajistiri, waliookoka wanafanana na Yesu, waliookoka hawafanani na dunia.
Hey. Ndio.
Waliookoka dunia inawatazama ili ifanane nao, sio dunia wafanane nayo.
Oh. Ndio, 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 ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Yakobo, niende kumalizia, mtumishi wa Mungu aweze kusogea. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14.
Ndio.
Tuione imani ya kweli.
Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Ndugu zangu watu wa Muleba, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani?
lakini hana matendo?
Hata ukiishia hapo, yafaa nini mtu akisema ameokoka lakini bado anafanana na kahaba?
Yes. Hey!
Yafaa nini kusema mtu ameokoka lakini bado midomo yake amepaka mavi ya shetani kuzimu?
Sema, sema.
Mtu ameokoka anasema nataka kwenda mbinguni, lakini anaenda kwenye mijuburu, anakata viuno, amevaa vijora hivi vidira, anasema ameokoka huyo. Mtu aliyeokoka ametengwa.
Hallelujah.
Mtu aliyeokoka ni vizaa adimu bwana, sio hovyo hovyo.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen nzito.
Injili hii makanisani imeondoka.
Yes.
Wachungaji baada ya kuona washirika wamekuwa wengi, wamenyamaza kimya, wala wasemi kweli. Lakini sisi tunaisema kweli kwa sababu Bwana ametuweka Muleba kuwa walinzi.
Kweli. Walinzi, walinzi wanaojua kulinda.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa umefuga mtu nje, wewe ukiwa ndani inakujulisha kwamba na wewe unakuwa umeshajua kwamba nje kuna kitu.
Hatari.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama una simba aliyekufa akiwa nje, utashangaa mwizi ameshaingia ndani, wala hautakuwa na habari.
Hey. Ndio.
Hawa ni wachungaji wamekufa, wako makanisani, wamelala usingizi, wamelewa vyeo na vitambi, wamelewa vyeo na magari, wanaishia kuwabariki washirika wakati wanajua wanaenda mbali ambapo hapasipo pa Mungu.
Ndio.
Mbarikiwe ndio amani ya Bwana. Jana nimelala nikaota kanisa zima tunaenda mbinguni. Anaowaambia hivyo kuanzia mama mchungaji mpaka shemasi, wote wana alama ya shetani kwenye vichwa vyao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu, kujipamba ni dhambi. Wanaoenda mbinguni wanajipamba na utakatifu.
Amen. Bwana amesema nianze na kitabu cha Mwanzo 1:31. Hiyo Mwanzo 1:31. Na kichwa cha somo kinasema, je, kujipamba kwa mtu ambaye anaenda mbinguni ni halali? Yaani hapa hatuongei na watu ambao hawana muda wa kuokoka. No, tunaongea na watu ambao wenyewe wanatazamia mbingu baada ya kufa. Wanataka kuishi na Kristo. Kama ambavyo umewekewa sheria kwamba labda hapa ni bodaboda, inabidi tupange line, akija abiria anaanza huyu, anafuata mwingine. Ama kuna sheria katika nyumba yako, ama kuna sheria katika serikali kwamba usikojoe hapa. Ndivyo na kwa Yesu Kristo umewekwa waraka kwa watu wote inaitwa Biblia. Lazima ufuate huu waraka. Usipoufuata, fuata waraka wa shetani ili ukaje ukaungue naye katika ziwa la moto. Lakini kama unasema unaenda mbinguni, ombi ni lazima kwa anayetaka kwenda mbinguni. Yesu akasema kila anayetaka kuja kwangu sharti aubebe msalaba wake, ajitwike, anifuate. Hapa hakuna cha namsubiria mama niruhusu nitoke kwenye Ukatoliki, hakuna cha nasubiria shehe, nasubiria imamu, nasubiria mchungaji wa Kisabato. Wewe mwenyewe, maana ulizaliwa peke yako, hata kama mlizaliwa mapacha, bado uliingia duniani kwa sekunde tofauti. Mwanzo 1:31. Neno la Mungu linasema, tazama, tazama, Mungu akaona kila kitu alichokifanya ni chema sana. Sio chema, ni chema sana. Kati ya vitu ambavyo Mungu aliviumba, na mnyama yumo, na mwanadamu yumo, na mimea imo, na misitu imo. Na ndiyo maana kwa sababu ya dhambi kuongezeka, hata ukataji wa miti umekuwa mwingi, mpaka miti inalalamika mbele za Mungu, uoto wa asili umeharibiwa kwa sababu ya dhambi. Hata watu wanaacha kubarikiwa kwa sababu ya dhambi. Sio dini, dhambi. Na ndio maana dini haiwezi kumsaidia mtu. Wokovu kiwa na Yesu Kristo. Akasema kila alichokifanya Bwana Mungu ni chema sana. Maana yake hamna haja ya kukosolewa, hamna haja ya kukiongoza au kukipunguza. Ni sawa na mimi wakati nafunga ndoa nikanunuliwa high heels, vile viatu virefu. Kwa kweli Mungu atusaidie tunataka kwenda mbinguni. Mimi nilikuwa sijui kama Mungu hapendi, lakini kweli ukiangalia mkanda ule utakuja nyumbani uangalie. Nilikuwa nimevaa, na unapovaa vile viatu kuna mwondoko fulani unaokuwa nao wa majivuno, wa kujiona wewe ni mzuri, wa kujiona wewe yani hakuna zaidi yako. Lakini hivyo endelea mbele, Bwana akanambia ondoa hivi viatu, tupa nje, rudi na viatu vya chini. Hivi viatu ni kwa ajili ya makahaba, haya ni mapambo. Kumbe hata kitu ambacho unakiona, kila kitu kuna kwa shetani na kwa Mungu.
Lakini mimi ni mrefu, bado nataka viatu virefu. Ni nini kama sio kumkosoa Mungu? Mwanzo 1:31. Mimi nimeumbwa ni mrefu, ni mwembamba, ninapendeza sana mbele za Bwana, si mbele za watu. Napendeza sana mbele za mume wangu, sio mbele ya mwanaume mwingine. Napendeza sana machoni pa mbingu, si machoni pa ibilisi. Lazima nijikubali. Kwanza ukiona mtu anajipamba, maana yake huyo ni mbaya wa sura. Ndio maana anatafuta uzuri wa bandia, aone kama atakuwa mzuri, kumbe anaongeza jehanamu juu ya jehanamu. Ila tuliokoka tunajikubali, maana tumekubalika mbele za Yesu, wala si mbali za mwanadamu. Nakuta mwanaume nasema, baby, mke wangu, nimekununulia suruali, nimekununulia kiwigi, tena kinaita kiwigi, yani ujichunguzi. Nimetoka nimenunua Brazilian hair, twende kwenye ile saluni kalikali ya mama fulani, akuseti vizuri mke wangu, akuseti vizuri, tutoke twende bar, waone kwamba nimeweka chombo ndani. Kweli umeweka chombo, ndio maana ni danguro. Lakini sisi tuliokoka tunabebana na waume zetu, tunasema twende nyumbani mwa Bwana tukaombe, tukaomboleze. Bwana atuambie, wanangu, mnatembea vema ama vibaya, tutubu. Hatuna muda wa kushindana na ulimwengu, maana nyakati zimeisha, kufa kwetu ku karibu. Kwa hiyo Bwana anawaambia wanawake kwamba mnapojiongezea uzuri, hili neno litasimama kuwa hukumu. Wanaume mnaowanunulia wake zenu vitu vya kujipamba, mtajibu. Ili neno litawahukumu. Yaani hii haihusiani na mwanamke anayetafuta hela kwa jasho. Inawahusu hata vijana ambao Mungu amewapa pikipiki mpige bodaboda. Kazi yenu ninyi ni kuangalia hela, unamhonga huyo malaya anasuka nywele bandia, alafu unasema wow, umependeza. Mbona wewe hujaenda kusuka rasta? Mbona wewe hujaweka lipstick nyekundu mwanaume? Mbona wewe hujavaa sketi? Na wewe ukatembea na mwanamke huyo akavaa suruali, mkaenda mtaani mkajilipua. Mbona wewe umebaki na mavazi yako, haujajichubua, haujanyoa kiduku? Mbona uko vizuri, lakini umekubali kumharibu binti wa watu, tena umemlala bila hata mahari. Mjinga mkubwa wewe. Bwana amesema umalaya wako utakuhukumu. Mwanzo 1:31. Kama dhambi zisingelikuwa duniani, bustani ya Edeni ingekuwepo. Sio bustani tu kupalilia. Yaani tungelikuwa tumebarikiwa, tuna uzao, watoto sio machokola, watoto ni wazuri, wanamcha Bwana, matusi hayapo. Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa mpaka waliookoka wakakubali kuvutwa na wadunia, eti kwa sababu ukivaa manguo marefu ukafunika kitambaa eti hautaolewa, eti wewe ni mshamba. Mbona nimeolewa? Tena ndoa yangu ina maana. Bado watoto mtawaona, watakuwa watumishi, lazima wamtumikie Mungu. Unajua shida ya watu wengi hawajikubali. Si tu kujikubali, hawamkubali hata Mungu wao aliyewaumba kwamba ni mtakatifu. Kwanza anajikubali. Kitendo cha kumlizia shetani, umemlizia Yezebeli ambaye alianzisha mapambo. Kazi yake alikuwa ni mchawi, bado anaangusha watu. Unajua mwanaume asipolala na wewe kwenye kitanda mkazini, kitendo cha kukutazama tu kwa jinsi ulivyovaa visuruali, ulivyovaa vimini, ulivyojipamba, akakusifia ndani ya moyo. Yesu ameshakuandikia hukumu wewe mwanamke na huyu kijana aliyekutamani. Utashangaa siku ya mwisho, ni mama labda umeolewa ni binti, unaletewa wanaume 1000. Unasema Mungu, mbona nililala tu na Kajoni na Kamisi wawili tu, Mungu ndio nilala nao mpaka nakuja kuolewa na Juma, huyo ndiye alikuwa mume wangu wa milele. Anakuambia yale mapambo uliyoyavaa yalikuwa na roho ndani inayomfanya mtu asiye na mimi ndani avutiwe. Yaani unakuta mwanamke yani yuko kama mimi, mbaya mbaya tu, ameporomoka tu, lakini kwa sababu ya suruali, yani kijana anachanganyikiwa kabisa, anakaa amempimia kwenye kioo, tena bodaboda akimpita anapandisha hivi side mirror, anamwangalizia hivi, malaya wewe. Tunawaona, tunawajua tu. Anapandisha kioo, anamkwa, anamwangalia, huyu demu mzuri. Hey. Yesu anarudi. Yesu amesema watu watubu. Hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa uzuri wa kujiongezea. Alafu unasema eti ukifa watakuja na maombi yao akalazwe pema peponi. Pepo gani ambayo wewe hujaitafuta? Ni lazima duniani ukubali kuwa mshamba. Yaani lazima washikaji zako waseme, ah, hivi na wewe umekuwa kama walokole, hivi Hivi umekuwa kama wapiga kelele, hivi umekuwa kama, ona anavyovaa. Zamani ulikuwa unavaa katakei, kuna visuruali vimeingia vya kipumbavu, unakuta kana mbana kijana humu huku utafikiri amejaza mavi au anauma ugonjwa ule usiopona, afa anajiona ati ni mzuri. Yaani laiti ungelijua wewe umemvaa jini makata amesha kuchinja. Na ndio maana vijana wengi wanasumbuliwa na uzinzi na umalaya, wakati anahangaika na mwanamke bikira, yeye alishaondolewa na amina. Pumbavu kabisa. Yeremia 4:30 anasema, na wewe utakapotekwa utafanyeje? Ujapojivika mavazi, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudhalau, wanakutafuta roho yako. Kati ya vitu ambavyo Yesu analia msalabani ni wale watu ambao wanasema wanaenda mbinguni lakini hawamuoneshi Kristo kwa matendo. Ni kweli wana imani ya kumkiri Yesu, lakini matendo yao yanamkiri shetani mzima mzima. Hakuna tofauti ya kahaba, hakuna tofauti ya aliyeokoka. Watu wamefilisika. Bwana akiamua kuwatengeneza watu mwenyewe akaweka makanisani, yani tu jinsi unavyovaa, unavyofunika kichwa, unavyoimba vizuri, tayari wale watu wanaitwa walokole wanaanza kuinukia, wanaanza kuona wivu. Wanasema anajiona. Hey, anajiona kwa vile ana huduma, anajiona mambo yake marefu. Siku moja nikacheka, mtu mmoja akanambia, namuona yule mke wa fulani. Yaani kwanza ukifungua kichwani mwake manywele hayaogi. Nikasema Mungu mrehemu, maana hajawahi kunifunua akakuta kichwa kinanuka. Kama kingekuwa kinanuka nisingekuwa nipo kwenye ndoa, kwa sababu hakuna mwanaume anayependa uchafu. Lakini ni kwa sababu ya wivu tu. Bwana umemfahamu vema, ukaamua kumuishi. Hata yule aliyeokoka anakuwa wa kwanza kunyoshea kidole, eti unajiona, eti unajisikia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye alihama dini, hakuja kuokoka. Alihama dini, akatoka kwenye Ukristo, akatoka kwenye Uislamu, akatoka kwenye Usabato, akasema nende kwa walokole ndipo nitaolewa, nende kwa walokole ndipo nitaoa. Kumbe umebugi. Kwa Bwana hauwezi kuhamia kama Muhammad Alamu. Ni lazima kubali kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Fika tu Kristo aheshimiwe. Fika tu mheshimu Mungu. Bwana akasema, je, ninyi mlionipokea si zaidi hata kuliko mashomolo 1000? Maana hata nywele zenu za kichwa zimehesabiwa. Mungu leo akikuita mama unayejipamba kwa nywele bandia, akakuuliza niambie idadi ya hizo nywele, nakwambia hata theluthi huwezi kuitaja. Sasa kama huwezi, kwani unajisumbua na hivyo vitu? Kwa nini ufananishwe na kahaba? Zamani wakati bado unavaa suruali na vitoptopu, kama angekuja mtu akasema we kahaba njoo, bila shaka ningemzibua kofi kwamba kwa nini unaniita kahaba? Lakini kiukweli kimavazi sina tofauti na kahaba. Dhambi. Bwana anataka tutubu, tuyaondoe. Saruni ziondoke za kutengeneza watu. Kama ni kumtaka Mungu, baki kama ulivyoumbwa. Unaona hata juzi hapa Diamond ametaka kutoboa pua, na mashabiki mtoboe mwe mashoga kama yeye, maana wao ni wasanii. Anaweza akamchukua mwanamke huyu ni Slay Queen, akamwimbia akasema wewe ni mke wangu mzuri, ninakupenda. Wakati muda huo huo sio mke wake, ila kamkodi tu kwa hela, amemwimbia ni mke wangu. Nini anafanya? Ni msanii. Kwani na wewe uishi maisha ya usanii? Shetani ambaye umemlizia ana mbingu ya kukuweka. Tunakaa juani ili mtu mmoja aelewe, atubu. Hapa hatuigizi, hii kazi sio ya kwetu, na ndio maana hatuna kitunga na hatutokaa tuwe na kitunga cha kutoza watu sadaka. Sisi Bwana anatulisha, anatuambia tuseme kweli. Ndugu yangu, usipookoka Bwana atakuja kukudai. Hata hii sauti tunayopaza mpaka imebadilika, Bwana atakuja kukudai. Anasema Yeremia hiyo hiyo 5:7 na kuendelea, nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba. Walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi, kila mmoja akalia kwa kutamani mke wa mwenzake. Je, nisiwapatilize kwa sababu ya mambo hayo? Asema Bwana. Na nafsi yangu, je, nisijilipize kisasi juu ya taifa la namna hii? Bwana anauliza, asijilipize kisasi? Jana tukaa sehemu tunahubiri, mtumishi akasema, unapoona mtu ameshika katiba anakuwa na nyundo, anapomsomea mhalifu mashtaka, yanaposoma tu nyundo inapigwa pa. Leo hii Yesu ni wakili, anakutetea kwa yale maombi aliyoacha duniani.
Leo Yesu anasema ngoja niuache huu mti, yamkini mwaka huu ukawa na matunda. Lakini baada ya kufa Yesu ndiye atakuwa hakimu, sio wakili tena. Atakuhukumu sawa sawa na njia zako. Tengeneza ndugu yangu. Kijana, ile ambayo unaipata 10,000 2,000 kwa siku, tunza. Hebu tunza. Kama wewe una tamaa zinakuwashawasha, jitulize hizo nyege zako, mwambie Yesu azishike. Acha kumwaga mwaga shawa kama mpumbavu, umekuwa kama mtu unayemwagonolea. Ujitulize kama mbwa. Tulia kwa Bwana, mwambie Mungu nipe mke mwema. Hiyo weka mahali, nenda kwa wazazi wake, toa mahali, leta kitu ndani, wewe useme naam, huyu ni mke wangu. Sio kuwakawaka tamaa kila muda kila muda. Utakutana na majini yatakuchinja wewe, utakutana na ukimwi, utapigwa waya, unatembea huko hivyo unakoa koa tu. Hata vijana wenzako watabaki na kucheka. Kisa mwanamke amejipamba, umekuwa kama limbuzi. Natoka na udenda, ujinga. Kwa nini usimtafute hivyo Yesu? Kwa nini usifunge na kuomba? Kwa nini usimtafute Mungu akakusaidia? Tumesoma maandiko machache lakini yamo mengi. Bwana anasema, niwaambie, hamtaingia mbinguni kwa sababu ya wachungaji wenu. Hamtaruhusiwa kuingia mbinguni kwa sababu hamkuambiwa. Na ndio maana Mungu akaweka huduma tano. Usichoambiwa na mchungaji akwambie mwinjilisti. Asichokwambia mwinjilisti akakwambie nabii. Asichokwambia nabii akakwambie mtume. Asichokwambia mtume akakufundishe mwalimu. Hizo zote huduma tano ni kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo. Maana sisi wote tu viungo. Lakini ole wa yeye aliyekwisha kuijua kweli na akazidi kushupaza shingo. Bwana amesema itakatwa wala hatapata dawa. Ndoa sasa hivi zinavunjika, hamna amani. Kwa sababu ya vibinti vinavyoibuka ibuka, form 4 failure hizi zimerudi mtaani, zinaenda kuomba kazi baa, limetuna huku nyuma na vaa visuruali vipensi, na mume wa mtu maskini hana Yesu, ana dini, mtumishi wa dini, katekista, kazi yake yeye ni kurudi amelewa mapombe, waganga wa kienyeji. Anaona huyu anaona ni mzuri kuliko mke wake. Ndoa zinaharibika. Unakuta na mwanamke mwingine ameolewa, ni mke wa mtu, anatakiwa kujistiri, kumstiri hata mume wake jamani, aliyempenda. Mbona mume wake amejistiri, atembei na pensi? Kwa nini mama usijistiri, usifunike kichwa, nywele zako akaona mumeo? Hao unaowekea nje kazi yao ni kukutamani. Unajifanya kuwa mzuri bure tu, wala hakuna mbingu utakayoingia zaidi ya hiyo mbingu ambayo ulichagua ya kuzimu. Wala hautalazwa mahali pema peponi, utalazwa mahali mpaka utasema hakika Yesu nakiri wewe ni Mungu mkuu. Hata kama ulikuwa Muislamu utakiri over.
Mimi niliwahi kumuuliza padri nikasema, ile somo linalosema usijifanyie sanamu ya kuchonga, padri, wewe ambapo kuanzia kwenye madhabahu mpaka mlangoni ni sanamu, ili neno mnaliwekaje? Mnawaambiaje hawa watu? Padri hawezi kuwa na jibu, anasema mimi unajua sisi kama tulivyozoea mapokeo tulivyopokea kutoka kwa papa sijui nani alisema tusiziabudu sanamu ila tuziheshimu. Kwa hiyo leo hii ukimuuliza mchungaji, je, kuvaa nywele bandia, kusuka, kupaka wanja, kupaka ina ni halali? Mchungaji anakuambia msikilize Roho Mtakatifu. Hawezi kukupa neno kwenye Biblia. Umeenda kwa mwalimu kwa swali lililo gumu, na huyo mwalimu amewekwa, analipwa mshahara na muajiriwa. Asipofundisha vizuri, serikali inamweka kikaangoni. Na ndio maana kuna walimu ambao huwa wanapunguzwa mshahara baada ya shule zao kufeli. Leo hii kuna wachungaji wengi sana mbele za Mungu wameshakataliwa kwa sababu wameshindwa kufundisha sawasawa na mtaala wa Mungu ambao aliouweka kwenye darasa lao. Wewe huko Tanzania ni mwalimu, inakuwaje unafundisha elimu ya Uganda wakati wewe ni Mtanzania? Yaani wewe ni mchungaji unatakiwa kufundisha watu kwenda mbinguni, inakuwaje unafundisha watu wamwabudu shetani ili waende jehanamu, halafu unasema ni mchungaji? Bwana asifiwe sana. Tumalizie na andiko la mwisho tuondoke hapa, Isaya 3:16. Hili andiko wachungaji wakilisoma wanakuwa wamevaa miwani ya mbao wala walioni. Ukilipeleka hili andiko kwa mchungaji anasema hili andiko lilikuwa linahusu wana wa Israeli. Kama lingekuwa linahusu wana wa Israeli lingeishia Israeli, Muleba lisingefika. Linatuhusu hata watu wa Muleba. Biblia ni kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Neno la Mungu linasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ulimwengu.
Na ndio maana Tanzania tunasoma Biblia kwa Kiswahili, wazungu wanasoma Biblia kwa Kiingereza, Wajerumani wanasoma Biblia kwa Kijerumani.
Ndiyo. Kijerumani
Kwa hiyo Biblia ipo kwa ajili ya ulimwengu mzima.
mzima.
Karibu msomaji. Na kwa sababu hiyo usiseme binti Sayuni, sema kwa ajili ya wanawake wa Muleba walio na shingo ngumu za kumuelewa Mungu.
Inasema Isaya 3:10.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Inasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa.
Bwana akasema tena, ndio hawa watu wana kiburi. Kitu cha kwanza, hata wakiambiwa ukweli wakaujua watasema hapana, maana wachungaji wetu walishatuambia Mungu anaangalia moyo. Na ndio maana leo wachungaji wameacha majina yao ambao waliopewa na Mungu. Utasikia mchungaji anaitwa tembo wa mji. Mchungaji huyo eti tembo wa mji, bulldozer, anaitwa majina. Yaani mchungaji anakubali kuitwa katapira, lile gari la kukandamiza barabara. Yaani badala ya kuwafanya watu waende mbinguni, anawafanya watu wakandamizwe kwenda jehanamu ya moto, ngurumo ya moto, sijui nani nani, kingi kingi, sijui nani.
Ni kweli
Haya majina tumeyatoa wapi?
yametoka.
Wewe ni mchungaji, simama na jina lako, wewe ni mchungaji.
Ndiyo.
Karibu, endelea.
Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani.
Hawa watu hawa wana shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani. Sio macho ya kuendea mbingu, ni macho ya kutamani, macho yaliyojaa udunia udunia, sio macho yaliyojaa mbingu, yaliyojaa udunia.
Na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha
Yaani
na kuliza njuga kwa miguu yao.
Twende.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pere za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao, masikio na vikuku na taji zao na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matarasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji.
Twende. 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 Twende.
Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri.
Twende. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii Biblia mchungaji wako anayo, wewe unayo. Shida ya wachungaji ambao wamelewa sadaka, akiangalia kwenye kitunga mara mbili akaona sadaka sio nyingi, anasimama madhabahuni analaani.
Analaani.
Mbarame ni mbonati mwato wa mbwenu. Wengine wanafikia wakati wanarusha kabisa vitunga vya sadaka, wanarusha huko. Inakuwaje mchungaji anakula dagaa, nyinyi mnakula samaki? Mbarame wanalaani wachungaji.
Ni kweli.
Hawafundishi watu wakalishika neno la Mungu wakawa na maisha matakatifu. Nataka nikwambie wachungaji, kama wangekuwa wanafundisha neno la Mungu la kweli, hata laana isingekuwepo.
Ndiyo.
Isingekuwepo habari za kufundisha kutoa fungu la kumi, kwa sababu watu watakuwa wanamjua Mungu na watatoa kwa Mungu wao.
Yes.
Kwa hiyo utalipwa sawa sawa na matendo yako.
Ni kweli.
Chukua hatua kabla ya hatari. Mwanamke, mwanaume kujipamba ni dhambi.
Ni dhambi.
Mbinguni hawataingia waliojipamba kwa udunia. Mbinguni wataingia waliokubali kuwa washamba, dunia ikawacheka, wakakubali kufanana na Yesu.
Watakatifu.
Karibu kwa Yesu na Mungu akubariki.
Amen.